Sasa nisikilize, kuna shule ambayo alipelekwa Daudi, na kwenye ile shule alikuwa amesha graduate. Ilikuwa sasa ni wakati wa yeye kuingia kwenye mtihani. Biblia inasema Sauli akamvisha mavazi ya vita Daudi. Na hayo mavazi, Biblia inasema clear, yalikuwa ni mavazi ya Sauli. Daudi alipoyavaa yale mavazi, akayaona mavazi ni mazito sana, ikabidi ayavue. Hii ilikuwa ni lugha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Vazi lolote huwa linawakilisha grace ya huyo mtu. Ndio maana Elia alipokuwa anaondoka akavua koti lake akamvalisha nani? Elisha. Na Biblia inasema wakati huo huo roho iliyokuwa juu ya Elia ikaenda juu ya nani? Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12, Biblia inasema alipogusa pindo la vazi, akumgusa Yesu, nguvu zikamtoka Yesu zikaingia kwake. Kwa hiyo Sauli alichokuwa anataka kukifanya, alikuwa anataka aachilie neema yake yeye ndio ikapigane na Goliathi. Kama Daudi angevaa yale mavazi akaenda kupigana na Goliath, mfumo wa vita ungekuwa ni tofauti, sababu wangeanza kukatana kwa mapanga. Lakini jambo la pili, Sauli angesema ushindi wa Daudi unategemea na mimi namna ambavyo nimemwandaa. Kuna namna utukufu wa Mungu ungegawanyishwa. Ndio maana unaweza ukashangaa unatafuta kazi na una ndugu ambao wanajiweza na wana uwezo wa kunyanyua simu tu waseme uingie kazini, lakini hawanyanyui hizo simu. Kwa sababu kuna namna Mungu anatafuta utukufu wake na kuna namna Mungu anataka kuaccomplish huo ushuhuda. Unaweza ukawachukia ndugu zako, kumbe Mungu yuko nyuma. Kwa hiyo Daudi akivijua hivi vitu akaamua kukataa yale mavazi. Lakini cha tatu na cha mwisho, ukubwa wa ule muujiza ungekuwa umebatilishwa, kwa sababu umepigana vita kama wanavyopigana wengine. Kwa kuna vitu Mungu anaviacha kwenye maisha yako vichukue muda kidogo tu, ili kinapokuja kutokea asiwepo awaye yoyote yuko nyuma yake. So Daudi akaangalia vitu vyote vitatu akasema, no, haya mavazi hayatanisaidia sana sana, yatakuwa mzigo kwangu. Daudi akachomoka kutoka kwa mfalme akaja kwenye bonde. Sasa nini kilichotokea hapa? Biblia inasema akaichukua fimbo yake mkononi. Kwa hiyo hiyo fimbo ni fimbo ambayo Daudi alikuwa anatembea nayo kila wakati, kwa sababu alikuwa ni nani? Mchungaji. Aliichukua fimbo yake kwa sababu ni sehemu yake, ndio anayoitumia kwenye kuchungia. Kwa hiyo the only silaha ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni fimbo. Lakini Biblia inasema akachagua mawe laini matano katika kijito cha maji. Biblia haisemi katika maji, wala Biblia haisemi katika bwawa au katika bahari. Biblia inasema katika kijito. Kijito ni maji yanayotembea. Mto mdogo ndo unaitwa kijito. Daudi hakwenda sehemu nyingine, alienda sehemu yenye kijito, sehemu ambayo maji yanatembea. Huwezi kuchukua mawe kwenye kijito bila ya kuingia kwenye kijito. Lakini sio tu ingia hayo maji, hayo mawe lazima yawe attached na maji. Tunapozungumzia maji tunazungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini Daudi alikuwa anajua siri ya ushindi wake. Ni lazima nikatafute kijito kinachotembea. Ni lazima nikatafute uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ambao uko active. Kwa sababu ninaweza kwenda kwenye maji, lakini hayo maji yakawa ni maji yaliyokaa. Ninaweza kwenda kuabudu kwenye kanisa, ni kweli Roho Mtakatifu yupo, lakini hayuko active. Kwa sababu ya taratibu walizojiwekea, hawamruhusu kutembea. Kwa hiyo siwezi kupata silaha ninazozitaka. Ili niweze kupata silaha ninazozitaka, ni lazima niingie kwenye kijito cha maji yanayotembea. Hakuna namna nikaingia kwenye kijito alafu hayo maji yasiniguse. It is impossible. It's true. Popote wanapokutana wawili watatu kwa habari yake, na yeye anakuwepo. Sio tu shida ya maji, hayo maji yanatembea. Akiwepo anafanya nini? Maana ana historia, popote anapokuwepo lazima vitu vitokee. Nimependa na binti alikuwa anatoa ushuhuda. Anasema kila wakati alikuwa anaona nguvu za Mungu zinapita, wanaguswa wao, wanaguswa wao, anajiuliza mimi ni nini? Lakini kuna siku ikafika akaguswa. Hauwezi ukaingia kwenye maji yanayotembea alafu hayo maji yasikuguse, lazima tu yatakugusa. Nisikilize. Kuna vitu ambavyo unavitafuta ili uweze kutoka kwenye hilo eneo. Hivyo vitu haviko mbali, hivyo vitu viko ndani ya kijito kinachotembea. Kwenye uwepo wa Mungu ndio kuna jibu la kwako.
Kama Goliath akiwa na sauti kubwa sana, ni ngumu sana kuangalia kwenye kijito. Utafocus kumwangalia Goliath. Na kila unapofocus kumwangalia Goliath, macho yako yanapotea, hayaoni kijito. Kila unapotumia nguvu nyingi kuangalia changamoto ulionayo, ndivyo hivyo hivyo huwezi kuona solution. Biblia inasema akachagua, haisemi akaokota. Manake kulikuwa kuna mawe mengi sana. Wakati anafanya maamuzi ya kuchagua aina gani ya silaha atakayoitumia, ilikuwa anachagua akiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa nini Daudi achague mawe matano malaini wakati adui alikuwa ni mmoja? Alikuwa hana imani. Daudi was very strategic. Goliath alikuwa na kaka zake wanne, ukisoma kwenye historia yao walikuwa majanti kama yeye. Kwa Daudi alikuwa very strategic, akachukua mawe matano, nitamtandika la kwanza, kaka zake wakija mawe manne anawahusu. Wewe unasema plan B, wenzako wana plan C, D mpaka E. Kwamba hichi kikifeli kuna la pili, kuna la tatu, kuna la nne. Akijua kabisa kwamba okay, ninaenda kumtandika na imani Goliath anaanguka, lakini in case resistance ikatokea bado anatakiwa kuwa defeat. Kwa sababu moja, kuna nusu ya mali alafu kuna mtoto wa mfalme. Yaani hawa iwe isiwe, lazima hawa waanguke. Vita yote unaopigana kama hujaiona faida yake, hufikii mwisho wa hiyo vita. Ndio maana kuna watu wanaanzaga vita za kiroho, waulize walimaliza lini, hawajui. Wanahangaika kumwangusha mkuu wa anga wa Tanzania, waulize alianguka lini, hawajui. Ila kuna siku aliacha tu maombi. Una mia Sinza, anza kudina mkuu wa anga wa Sinza. Ana kuhusu nini? Wewe unaishi angani? Mimi nakwambia kweli, sio vibaya wewe kutokuombea nchi ya Tanzania. Kuna mipepo inayoshikilia Tanzania, wewe huiwezi. Mungu anataka uombee ukoo wako. Alafu anainua watu ambao wanasimama kwa ajili ya nchi. Wanafunga siku 40, siku 60, wanaenda milimani, hawana chochote wanachoombea kwa ajili ya nchi. Na wanajichanganya hapo. Pepo wanasikia mtu anaomba, wanajiuliza kuna nini huko? Wanaangalia, je, kuna mafuta ya kumlinda kwenye nchi? Hana. Mafuta yako wapi kwenye ukoo? Tandika. Unaweza sema wale ni manabii wa uongo, siendi tena kusali pale. Wanakulitafuta. Unajua neno la Mungu ni tamu sana. Biblia inasema akachagua mawe matano, alafu yalikuwa malaini. Lakini jiulize, kuna jiwe laini? Alichokuwa anazungumzia ulaini wa kwenye mawe, alikuwa anazungumzia uduara. Kile kigozi cha kombeo, ili jiwe likae vizuri lazima ile jiwe liwe soft. Likiwa na pembe pembe halikai vizuri. Kwa wale ambao tuwahi kuindaga ndege, unajua ukiwa na manati, kuna wakati tunatafutaga goroli. Kwa akayachagua yale mawe matano, mawe yaliyotoka kwenye maji. David mwenyewe kapita kwenye maji, maji yanayotembea. Yule Mfilisti alipomwangalia akacheka sana, kuona kaitoa kijana mdogo mrembo afu mwekundu. Ndio Biblia inasema namuita mwekundu. Goliati alipoanza tu kuja, ndio Daudi akachukua hatua. Wakati mwingine sio sisi tunaoanzisha vita, ila wakianzisha vita tunawatandika. Daudi akaweka jiwe lake kwenye kombeo, akaanza kuzungusha. Yaani ingekuwa kwenye Agano Jipya angekuwa anasema ribo shetekeza mande rabasi, lakini kipindi kile kwa waneni kwa lugha. Kumbe lile jiwe halikumpiga akaanguka, lile jiwe lilipiga likaingia ndani. Kumbe hili jiwe halikuwa la kawaida, hili jiwe lilikuwa attached na maji. Kwa it was not a physical stone, it was a spiritual stone. Hakuna kitu ambacho inaweza kukizuia, manake lilipopita liliingia huko ndani likavuruga ubongo na kila kitu, na yamkini lilitokeza upande wa pili. Kumbuka Daudi alipewa upanga akaukataa. Biblia inasema Daudi akamkimbilia pale juu, akachukua upanga wake, upanga wa adui ambao ulikuwa umuue Daudi, alafu akamchinja Goliathi. Silaha za hao maadui zetu ndio hizo hizo zitatumika kuangusha wao wenyewe. Hela zao wanazotumia kutuangusha hizo hizo ndio zitakazotumika kuangusha wao wenyewe. Goliathi alikuwa na mtu ambaye kila alipokuwa akipigana vita, yule mtu alikuwa anambebea ngao. Angeweza kutumia jiwe la kwanza kumpiga aliyeshika ngao. Daudi alijua kabisa huyu mshika ngao nikimtandika babake na yeye anakimbia. Na alivyompiga Goliathi hauoni mshika ngao aliendekea wapi. Shetani anapokuconfuse kwenye maisha yako huwa anatengeneza vitu vingi sana za kukutoa kwenye focus. Kwa hiyo Daudi akamshinda Goliathi kwa sababu moja tu, kuna shule ambayo alipitisha na akagraduate. Uwepo wa Mungu unapokuwepo sehemu yoyote, either ni ndani yako au ni kwenye kanisa ulilopo, jifunze kuangalia huyo roho aliyoko hapo, is he active? Kwa sababu ushindi wa vita yako unategemea na maji yaliyopo kwenye hilo eneo. Unatupa shuhuda nyingi, lakini old TBT, shuhuda zako zote. Nilikuwa naota vitu vinatokea lini? Au maji yameacha lini kutembea? Ukitaka ujue roho wa Mungu aliyoko ndani yako, utakuwa unaona vitu vyako vinaenda kwa wakati huo. Una shuhuda tu ya jana, inapofika kesho na shuhuda ya leo, bado Roho Mtakatifu yuko active ndani yako.
Ukijiona unapigwa sana na Goliati, hebu anza kujiuliza, mawe yangu ninayachukulia wapi?